You can give God praise. Give him praise better you can. It is not enough. It's all about Jesus. It's all about Jesus. We put man behind.
Tunamweka mtu nyuma,
And Jesus,
na Yesu
he will remain Jesus.
atabakia kuwa Yesu.
I used to say,
Nimekuwa nikisema
as a Christian,
kama Wakristo
we don't have another option
hatuna uchaguzi mwingine
out of Jesus.
nje ya Yesu Kristo.
Jesus, our hope.
Yesu ni tumaini letu.
Jesus, our strength.
Yesu ni nguvu zetu.
Jesus is more than everything that a man can desire.
Yesu ni zaidi ya kitu chochote ambacho mtu anaweza kukitamani.
It is true.
Ni kweli,
It is only in the house of God, as a born-again Christian, we can find peace and become joyful.
ni ndani ya nyumba ya Mungu tu sisi kama Wakristo tunaweza tukatafuta amani na kuwa wenye furaha, na sio nje hapo.
Not out of it. Sometimes
Wakati mwingine
I meditate that if there was no church
ninatafakari kama kusingekuwa na kanisa,
where we could find the place to rejoice,
tungepata wapi mahali pa kufurahia?
there was no place.
Hakukuwa na mahali.
But we thank you, Jesus,
Lakini tunamshukuru Yesu
for building the church through sacrifice,
kwa kulijenga kanisa kupitia sadaka,
so that as a Christian,
ili kwamba sisi Wakristo
we may have the place to be proud for.
tunaweza kuwa na mahali pa kujivunia.
Indeed, we are very proud to have Jesus.
Hakika tunajivunia kuwa na Yesu.
We don't have another blessed place
Hatuna sehemu nyingine iliyo bora
that can make us as a human being
ambayo inaweza kutufanya sisi kama wanadamu na sisi Wakristo tuliookoka
and as a born-again Christian to see that inner love
kuona ule upendo wa ndani nje ya Yesu Kristo.
out of Jesus. My dear children of God,
Wapendwa watoto wa Mungu,
Jesus should not be just a story in your life.
Yesu hapaswi kuwa hadithi tu kwenye maisha yako.
He must be a personal father,
Lazima awe ni baba binafsi,
lovely and a kindness father,
baba mwenye upendo na baba mwenye wema.
and be proud to have him.
Na jivunie kuwa na yeye.
Be proud.
Jivunie.
For me, I used to have my friend,
Kwa mimi nilikuwa na marafiki
physical.
wa kimwili, alikuwa ni rafiki bora sana,
He was a best friend. And he was not more than Jesus,
hakuwa zaidi ya Yesu,
my late biological father.
baba yangu wa kimwili aliyefariki.
He was my best friend.
Alikuwa ni rafiki yangu bora sana
Things when I was growing,
tangu nilipokuwa nakuwa.
to me, we were like a fun.
Kwangu mimi ilikuwa kama ni mtu wa kucheka pamoja,
We just laughing together. But when I lost him,
lakini nilipompoteza,
it is so as a human being you may feel pain.
kweli kama wanadamu nasikia maumivu,
But I saw there was no gap
lakini sikuona kama kulikuwa na pengo, kwa sababu Yesu ameutawala moyo wangu.
because Jesus, he take control of my heart. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You know, sometimes you may not understand the value of Jesus in your life,
Unajua wakati mwingine unaweza usielewe thamani
of Jesus in your life, until something happened in your life.
ya Yesu kwenye maisha yako mpaka kuna kitu kitokee kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Jesus is an eternal Father.
Yesu ni baba wa milele.
In the time that you lost everything.
Katika wakati ambao utapoteza kila kitu.
So you should not wait the time when you lost everything
Kwa hiyo upaswi kusubiri wakati ambao utapoteza kila kitu
so that you can start building relationship with Jesus.
ili kwamba uanze kujenga mahusiano na Yesu.
Start now for the great future.
Anza sasa kwa ajili ya kesho iliyo nzuri.
You can have your beautiful and a wonderful city in the presence of God.
Unaweza ukakaa kwenye kiti chako kizuri ndani ya nyumba ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I said, you cannot understand
Nimesema huwezi ukaelewa
the value of something
thamani ya kitu fulani
until you lost something.
mpaka upoteze kitu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You cannot understand
Huwezi ukaelewa
the value of something or the value of Jesus until you lost all your loved one.
thamani ya kitu fulani, thamani ya Yesu mpaka upoteze wapendwa wako wote.
So you should not wait
Kwa upaswi kusubiri
to lose all your loved one.
kupoteza wapendwa wote, hapo
Then you start building relationship with Jesus.
unaanza kujenga mahusiano na Yesu, utakuwa umechelewa.
It will be too late. So your relationship
Kwa mahusiano yako
between you and Jesus,
kati yako wewe na Yesu
you need to start now.
unahitaji uyaanzishe sasa.
If Jesus, he used just to be Jesus
Kama Yesu alikuwa Yesu
because of something, now Jesus, he must be Jesus because he's everything in your life.
kwa sababu ya kitu fulani, sasa Yesu lazima awe Yesu kwenye kila kitu kwenye maisha yako.
Don't live with Jesus as a name Jesus.
Usiishi na Yesu kama jina Yesu.
Live with Jesus as your best father ever
Ishi na Yesu kama ni baba yako bora kwenye maisha yako,
in your life. And then you will see him take care of you.
na utamwona yeye akikujali wewe.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
But until you make him your person and the lovely father.
Mpaka pale utakapomfanya yeye kuwa babako binafsi na babako mpendwa.
Jesus should not just be prophet in your life,
Yesu hapaswi tu kuwa nabii kwenye maisha yako, mtume kwenye maisha yako.
apostle in your life. To others, Jesus, he may be apostle, prophet, teacher, because this is the way he operated when he was on earth.
Kwa wengine Yesu anaweza kuwa mtume, nabii, mwalimu, kwa sababu hivi ndivyo alivyokuwa akifanya kazi akiwepo hapa duniani.
But Jesus is more than that.
Lakini Yesu ni zaidi ya hivyo.
Jesus is Father.
Yesu ni Baba.
Jesus is God himself.
Yesu ni Mungu mwenyewe. Yesu ni Mungu mwenye nguvu.
Jesus is the Almighty God. No solution,
Hakuna suluhisho, lakini Yesu ni suluhisho la maisha yako.
but Jesus is a solution of your life. So don't live with Jesus like he's a man of God.
Kwa usiishi na Yesu kama ni mtumishi wa, kama mtu wa Mungu.
No.
Hapana.
Live with Jesus as a final God in your life.
Ishi na Yesu kama ni Mungu wa mwisho kwenye maisha yako.
You know, if you don't understand the value of something, you cannot know the importance of worshiping that thing.
Unajua kama hujui thamani ya kitu fulani, huwezi ukajua umuhimu wa kukiabudu.
If you don't know, if you don't understand the value of something, you cannot know the value of worshiping.
Kama hujui thamani ya kitu fulani, huwezi ukajua umuhimu wa kukiabudu.
So most of us, by name, we are a believer.
Kwa wengi wetu kwa jina waamini,
But that's truly worshiper in us to worship Jesus,
lakini ile kweli ya sisi kumwabudu Yesu
it is not in our heart.
haipo kwenye mioyo yetu.
So Jesus is Jesus, is my Savior, is my healer, even by saying.
Kwa Yesu ni Yesu, ni Mwokozi wangu, ni mponyaji wangu, hata kwa kusema.
Because to a Christian, healing must be a permanent life.
Kwa sababu kwa Kristo uponyaji lazima iwe maisha yetu ya kudumu.
It's only when Jesus
Ni pale tu ambapo Yesu
is your lovely Father in your life,
ni baba yako mpendwa kwenye maisha yako,
is your lovely God in your life.
ni Mungu mpendwa kwenye maisha yako.
Jesus is not a name.
Yesu sio jina.
Jesus is authority
Yesu ni mamlaka
above all authority.
juu ya mamlaka yote.
Jesus is not a name like a slice of the bread.
Yesu sio jina tu kama kipande cha mkate.
No, that's not Jesus.
Hapana, huyo sio Yesu.
When you mention the name Jesus, it's authority.
Unapotaja jina Yesu ni mamlaka, ni mamlaka katika ulimwengu wa kiroho
It's authority. In the realm of the spirit, in the realm of the flesh.
na katika ulimwengu wa kimwili.
The name Jesus is controlling everything.
Jina Yesu linatawala kila kitu,
And nothing is above the name Jesus.
na hakuna kilicho juu ya jina Yesu.
And everything you are seeing on earth is under his control.
Na kila kitu unachokiona duniani kipo chini ya utawala wake.
Lack of understanding
Ukosefu wa kufahamu inatufanya sisi
is making us not to be a genuine worshiper.
tusiwe waabudu halisi.
And Jesus himself, he said, I really want to manifest myself in the life of my children, those who believe in me.
Na Yesu mwenyewe alisema, Nahitaji kujifunua mwenyewe kwa watoto wangu wanaoniamini mimi.
I really want it.
Kweli nahitaji.
I want to manifest myself
Nahitaji nijifunue mwenyewe
in the life of my children, those who believe in me.
kwenye maisha ya watoto wangu ambao wananiamini mimi.
But how can I do that?
Lakini nitawezaje kufanya hivyo?
They just believe me, but they are not a true worshiper.
Wananiamini lakini sio waabudu halisi.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Even if you believe, you are believing you know something that's more value before God.
Hata kama unaamini, imani yako sio kitu cha thamani sana mbele za Mungu.
God, among the things that is value is to be worshipped.
Mungu, kati ya vitu ambavyo havithamini ni kuabudiwa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
To be worshipped.
Kuabudiwa.
So among the things you need to sacrifice
Kwa kati ya vitu ambavyo unahitaji kujitoa sadaka
is to know how to worship Jesus daily in your life.
ni kujua jinsi gani ya kumwabudu Yesu kila siku kwenye maisha yako.
The value of the Christian is not only in believing Jesus, it's in how genuine you are
Thamani ya Mkristo sio tu katika kumwamini Yesu, ni jinsi gani ulivyo halisi katika kumwabudu yeye.
to worship him. The Bible is telling us, even though devil is a leader in the kingdom of darkness,
Biblia inatuambia ingawa shetani ni kiongozi katika ufalme wa giza, lakini kitu kimoja anahitaji ni kuamuru kuabudiwa.
but one thing you want is commanding to be worshipped. If devil, he knows the importance of to be worshipped.
Kama shetani anajua umuhimu wa kuabudiwa, kwa nini?
Why? Because he knows that in heaven,
Kwa sababu anajua kwamba mbinguni,
a man to have relationship with the heaven,
ili mtu awe na mahusiano na mbingu,
to have a relationship with the kingdom of God, he must have the heart of worship.
awe na mahusiano na ufalme wa Mungu, lazima awe na moyo wa kuabudu, moyo halisi wa kuabudu.
That a pure heart. God just cannot be just your God as God.
Yesu awi Mungu kama Mungu kwenye maisha yako.
No.
Hapana.
I accept Jesus Christ to be my Lord and Savior.
Nimemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
He is my Lord and Savior.
Ni Bwana na Mwokozi wangu.
No.
Hapana.
Jesus to be your Lord and Savior, that word is not supposed to be in your mouth.
Yesu ili awe Bwana na Mwokozi na Mwokozi wako, hilo neno halipaswi kuwa katika kinywa chako.
Do you know our heart is not sharp to speak more than our mouth?
Je, unajua mioyo yetu haipo haraka kuzungumza zaidi ya vinywa vyetu?
Do you know most of people, they speak what is coming from their mind?
Je, unajua wanazungumza maneno yanatoka katika ufahamu wao?
Most of them.
Watu wengi
They speak what they think.
wanazungumza kile wanachokifikiria, lakini kutoka ndani ya mioyo, mtu anapozungumza kutoka moyoni kwamba Yesu ni Mungu wangu, ni Mwokozi wangu,
But from the heart, when a man is speaking from the heart, that Jesus is my God, is my Savior. Because the heart of man, obvious, the genuine man cannot lie.
kwa sababu moyo wa mtu kawaida.
That's why God is searching their heart.
Ndio maana Mungu anatafuta mioyo
The true worshiper, they will worship me
ya waabudu halisi ili wamwabudu
in the spirit and truth.
katika roho na kweli.
So even if you can confess
Kwa hata kama ukikiri
to the many people, Jesus is my Savior.
kwa watu wengi, Yesu ni Mwokozi wangu, Yesu ni mponyaji wangu, Yesu
Jesus is my healer. Jesus is my provider.
ni mtoaji wangu, Yesu ni mkombozi wangu.
Jesus is my deliverer. If there is no true worship
Kama hakuna kuabudu kweli kweli ndani ya moyo wako,
in your heart, you cannot see the manifestation of the same Jesus that you mentioned
hautaweza kuona udhihirisho wa Yesu yule ambaye unamtaja kwenye maisha yako.
in your life. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Even if you can confess with your mouth, but there is no a pure heart of worshiping.
Hata kama unaweza kukiri kwa kinywa chako, lakini hakuna moyo halisi wa kuabudu.
Among the things that is making Jesus to be your God
Kati ya vitu ambavyo vinamfanya Yesu awe Mungu wako ni moyo wa kweli wa kumwabudu yeye.
is the true heart of worshiping him. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
God, when he was doing all the miracles, he was commanding to be worshipped.
Mungu alipokuwa akifanya miujiza yote alikuwa akiamuru kuabudiwa.
It's all that God was doing.
Pamoja na yote ambayo Mungu alikuwa akifanya, miujiza yote
All the miracle that God was doing through the human being.
ambayo alikuwa akifanya kupitia wanadamu, baraka zote
All the blessing that God was pouring upon all human beings.
ambazo Mungu alikuwa akizimwaga kwa wanadamu wote,
Even for those who don't believe, but God was blessing them because he was searching something.
hata kwa wote ambao walikuwa waamini, lakini Mungu alikuwa akiwabariki wao kwa sababu alikuwa akitafuta kitu fulani.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya, ili aabudiwe.
To be worshipped. Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You know, the thing that is more value in heaven
Unajua kitu ambavyo vya thamani sana mbinguni
supposed to be more value on earth.
vinapaswa pia kuwa vya thamani hapa duniani.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us in heaven,
Biblia inatuambia mbinguni,
that the elders who worship Jesus,
kuna wazee ambao wanamwabudu Yesu.
Day and night.
Mchana na usiku, maana yake maisha yale
Meaning that life supposed to manifest in our physical life.
yanapaswa kudhihirika kwenye maisha yetu ya kimwili.
That okay, God, he value to be worshipped more than anything.
Sawa, Mungu anathamini kuabudiwa zaidi ya kitu chochote.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us when the devil went to tempt Jesus,
Biblia, shetani alipoenda kumjaribu Yesu
he tried all to trigger him.
alijitahidi vyote ili kumkamata, lakini mwisho
But finally, devil, he opened himself.
shetani alijifunua mwenyewe.
There was something he hid.
Kuna kitu alikificha,
He did not open it quickly.
akukifungua kwa haraka, alikificha kwanza.
He just hide it. He tell this, if you're a son of God, you can turn the stone to become the blood.
Alijaribu hivi, kama mwana wa Mungu unaweza kubadilisha jiwe kuwa mkate.
Jesus, he overcome it.
Yesu alishinda.
If you're a son of God, do so and so, he overcome it.
Kama ni mwana wa Mungu fanya moja mitatu.
Finally, he said, I cannot hide
Mwisho alisema siwezi nikaficha
what I want.
ninachokihitaji.
Finally, said,
Mwisho alisema
all the things that makes me to come to you,
vitu vyote vilivyonifanya mimi kuja kwako
it's not the main thing.
sio vitu vikubwa, na kuhitaji wewe
I want you to bow before me and worship me.
kunisujudia mbele zako na kuniabudu.
I will give you everything.
Nitakupa kila kitu.
This is my final. I've tried to do the listen, let us negotiate here.
Nimejitahidi kufanya hivi. Acha sasa tuweke sawa hapa.
Everything about me, I will give you.
Kila kitu kuhusu mimi nitakupatia.
I'm ready to lose everything.
Nipo tayari kupoteza kila kitu, lakini nahitaji jambo moja, wewe tu Yesu, kupiga magoti na kuniabudu.
But I need one thing. Just you, Jesus, to kneel down and to worship me. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm telling somebody.
Nazungumza na mtu.
So devil, he saw
Kwa shetani aliona
everything that he has is meaningless.
kila kitu alichokuwa nacho hakina maana.
One thing he needed is to be worshipped with a great man.
Kitu kimoja alikihitaji ni kuabudiwa na mtu mkuu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But Jesus, he said no.
Lakini Yesu alisema hapana, ni Mungu tu anayepaswa kuabudiwa.
It's only God. He's supposed to be worshipped. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody.
Nazungumza na mtu.
That's why most people now,
Ndio maana watu wengi sasa
they may look like they worship God.
wanaweza kuonekana kama wanamwabudu Mungu.
To have money is not
Kuwa na pesa sio uthibitisho kwamba unaweza kuthibitisha
evidence that can prove us to know you're worshiping a true God.
sisi kujua kwamba unamwabudu Mungu wa kweli.
No.
Hapana.
To have cars and a house, it is not a proof
Kuwa na magari na nyumba sio uthibitisho
to know that you're worshiping a true God.
kujua kwamba unamwabudu Mungu wa kweli.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
But worshiping a true God is more within our heart.
Lakini kumwabudu Mungu wa kweli kipo zaidi ndani ya mioyo yetu.
What is your daily life?
Maisha yako ya kila siku ni yapi?
Where you are coming from?
Umetokea wapi?
What's your daily life?
Maisha yako ya kila siku ni yapi?
Praise the Lord. What is your daily life?
Msifu Mungu. Maisha yako ya kila siku ni yapi?
You wake up the morning, I thank God for you, for your grace upon my life.
Umeamka asubuhi na kushukuru Mungu kwa baraka yako kwenye maisha yangu.
Thank God for your mercy. No.
Hapana.
It is not enough. It's a prayer of many Christians.
Haijatosha bado. Hayo ni maombi ya Wakristo wengi.
Thank God.
Namshukuru Mungu.
You're more about yourself.
Upo zaidi kwa ajili yako mwenyewe.
Thank God, even though I'm a sinner man.
Namshukuru Mungu. Ingawa ni mtu mwenye dhambi, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Thank God, thank God, thank God. No.
Hapana.
There is something.
Kuna kitu kipo ndani zaidi, zaidi ya kushukuru Mungu.
It is so deeper. More than thank God. If devil he commanded to, he wanted to be worshipped, how about God?
Kama shetani aliamuru kwa kutaka aabudiwe, vipi kuhusu Mungu?
If as a Christian we could know the value
Kama tungejua thamani
of worshiping we could not have kind of those nonsense prayer.
ya kuabudu,
Mungu, nipate kazi.
tusingekuwa na maombi ya kijingajinga.
All those prayer, it's a baby prayer.
Hayo maombi yote hayo ni maombi ya kitoto.
Oh God, give me husband.
Mungu naomba mwanaume.
Those are baby prayer.
Hayo ni maombi ya kitoto.
A prayer for non-believer who don't know about Jesus.
Maombi ya wasioamini ambao hawamjui Yesu.
Pray, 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 pray. Have a baby, you need to get a man.
Omba, omba. Kuwa na mtoto.
My dear, if you truly worship Jesus,
Mpendwa, kama kweli unamwabudu Yesu, atatoa.
he provide.
If devil, he was telling Jesus,
Kama shetani alikuwa akimwambia Yesu,
if you bow before me, I will provide.
kama ukinisujudia nitatoa.
What the meaning of it?
Maana yake nini?
Jesus is more than that.
Yesu ni zaidi ya hivyo.
Meaning, if we could know the importance
Maana yake kama angeweza kujua umuhimu
of worshiping God, if we could know that, there was nothing kind of prayer of praying, breakthrough, praying, God to bless you, praying to have car.
wa kumwabudu Mungu, kama tungeweza kujua hilo, kusingekuwa neno ya maombi, kuomba upenyo, kuwa na magari.
All those prayer, it's a noise.
Maombi yote hayo ni makelele.
Jesus, to give you salvation, to die for you, it was for the purpose.
Yesu kukupatia wewe wokovu, kufa kwa ajili yako, ilikuwa ni kwa sababu maalum, na kusudi hilo ni kurejesha mahusiano.
That purpose is to restore the relationship. Which kind of relationship? The relationship that can make a man to worship God.
Mahusiano ambayo yanafaa kumfanya mtu kumwabudu Mungu. Yesu
Jesus did not die for us to have cars,
akufa kwa ajili yetu tuwe na magari, kuwa na pesa, kwa sababu hivyo ni vitu vidogo sana.
to have money. Those are two small things. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But Jesus, he died for us and to restore our relationship with God so that a man, he may go back in his originality of worshiping God.
Lakini Yesu alikufa kwa ajili yetu kuna kurejesha mahusiano na Mungu, ili kwamba mtu aweze kurudi tena kwenye uhalisia wake halisi wa kumwabudu Mungu.
So salvation was not for the things of the flesh.
So kwa hiyo wokovu haukuwa kwa ajili ya vitu vya kimwili, wokovu ulikuwa zaidi kiroho.
Salvation was more spiritual. But now we turn salvation unto the things of the flesh.
Lakini sasa tumebadilisha wokovu kwa vitu vya kimwili.
Praying, money, praying, things of the world, praying to have car, praying to have this.
Omba pesa, kuomba vitu vya ulimwengu huu, kuomba kuwa na magari, kuomba kuwa na hiki.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That was not a mean of salvation.
Hiyo haikuwa maana ya wokovu, hapana.
No. Salvation comes in our life specific.
Wokovu umekuja kwenye maisha yetu maalum, kwa sababu maalum, kwa sababu kwenye siku hizo Yesu alipokufa kwa ajili yetu,
Specific. Because in those days when Jesus, he was dying for us, there was a people that had money.
kulikuwa na watu wana hela, walikuwa na hela, kulikuwa na wafalme wengi kutoka katika ufalme wa giza, wasioamini walikuwa na pesa.
You know, there are many kings or other from darkness. There are many non-believers that has money. We know us.
Tunajua hata katika siku hizo watu walikuwa na pesa, kulikuwa na matajiri wengi, matajiri wengi.
Even those days, people, they have money. There was many riches. Many riches. So Jesus, so he came to die so that us can be rich.
Kwa Yesu
No.
alikuja kufa kwa ajili yetu tuwe na matajiri? Hapana.
Some of you, you are here.
Baadhi yenu mpo hapa, kabla ya kuzaliwa, kabla ya kuokoka mlikuwa na pesa,
Before being born again, you used to have money. Some of you, you are here. You used to work. You used to have maybe your business before being born again.
mlikuwa na biashara zenu wenyewe kabla ya kuokoka.
But I wonder now, after being born again, still you are searching for money.
Lakini nashangaa sasa, baada ya kuokoka bado mnatafuta pesa.
I wonder why.
Nashangaa kwa nini?
I wonder why.
Nashangaa kwa nini?
When you're a non-believer,
Wakati ukiwa sio muamini ulikuwa busy kutafuta pesa, kutafuta pesa, kutafuta pesa, kutafuta pesa.
you are busy searching money, searching money, searching money, searching money. And then finally you said, let me change my life
Na mwisho ukasema ngoja nibadilishe maisha yangu, acha nimkubali Yesu.
and accept Jesus. Now, after accepting Jesus, still you're in the same mind.
Kwa sasa baada ya kumkubali Yesu bado una ufahamu ule ule, pesa, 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 pesa.
Finding money, finding money, finding money. Listen to me.
Nisikilize,
I want to understand. Money is something too small in the kingdom of God.
nahitaji uelewe, pesa ni kitu kidogo sana katika ufalme wa Mungu, kidogo sana.
Too small. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's too small.
Ni kidogo sana.
If you will know the secret of salvation, the blessing will follow you.
Kama utajua siri ya wokovu, baraka zitakufuata, pesa zitakufuata.
Money will follow you. You cannot even spend your time to think about it.
Uweze hata kutumia muda wako kufikiria kuhusu hivyo, kila kitu vitakufuata.
Everything will follow you. Why?
Kwa nini?
For example, there was one of the women here.
Kwa mfano, kulikuwa na mwanamke mmoja hapa kutoka Zanzibar.
He's from Zanzibar. Can you stand up? Did you come there by invitation?
Je, ulikuja kule kwa mwaliko?
Hapana, nilikuja kwa mwaliko wa ufunguzi.
Eh? Yes. And after that?
Baadaye nikaomba nije kwenye maombi.
Na baada ya hapo,
Uh-huh.
Ndio
Ulikuja kumwona nabii, si kwenye maombi?
nilikuja kwenye maombi.
Uh-huh. Do you see me praying for you?
je, uliniona mimi nikikuombea wewe?
Hapana,
But what happened?
Lakini nini kimetokea?
Haujamuona Mungu?
Je,
nimemwona Mungu nikiwa porini, naomba, nimemwona Mungu kaniponya, saizi mzima kabisa.
Uh-huh. You know why?
unajua kwa nini?
You know why?
Unajua kwa nini?
My life is in worshiping God.
Maisha yangu Yapo katika kumwabudu Mungu.
So anyone who is entering in the land of the man who worship God,
Kwa yoyote anaingia kwenye ardhi ya mtu anayemwabudu Mungu, tayari Mungu anafanya kazi.
already God is operating there. He's operating there.
Anafanya kazi.
Anyone who is going to the land of a man who worshiping God, even if that man, you don't meet with that man, the Bible is telling us automatically God will be praying for that people.
Yeyote anaenda katika ardhi ya mtu anayemwabudu Mungu, hata kama mtu huyo hajakuwa na huyo mtu, Biblia inatuambia kawaida Mungu atawaombea hao watu.
Why?
Kwa nini?
Because you are in the land of a man who worship God.
Kwa sababu uko kwenye ardhi ya mtu anayemwabudu Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
The Bible is clear.
Biblia iko wazi.
Samuel prophet.
Nabii Samuel
He was a man who worshiped God.
alikuwa ni mtu anayemwabudu Mungu.
But when he saw he was going there to the city of Ramah there,
Lakini Sauli alipokuwa anaenda kule, Nini?
what happened? He started prophesying.
Akaanza kutabiri.
Automatically.
Akaanza kutabiri.
Praise God.
Msifu Mungu.
Why? He was a prophet.
Kwa nini?
No.
Alikuwa nabii? Hapana.
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Because Samuel, prophet, he was a man who worshipped God.
Kwa sababu Samueli nabii alikuwa mtu alikuwa anamwabudu Mungu.
Even the days that he was in the temple of God under the priest Eli.
Hata kwenye siku alipokuwa kwenye hekalu la Mungu chini ya kuhani Eli.
So he invested his time in worshiping God.
Kwa aliuwekeza muda wake katika kumwabudu Mungu.
Some of you, you saw her testimony here, right?
Baadhi yenu mmeona shuhuda.
You saw her testimony, right?
Mliona shuhuda.
Shalom wapendwa, kwa jina naitwa Grace Leonard Mwawalo. Mwanzoni mwa mwaka huu wa 2025, kabla sijaja hapa, nilikuwa naumwa sana, sijielewi. Yaani nilikuwa nipo nipo tu, hata wewe siwezi kukuelewa kama ni mwanadamu, naona kama anakutana na kitu fulani tu hivi. Nilikuwa naumwa tu sana, yani sana. Nikinywa maji kwa mfano, nikinywa maji vidonda vilikuwa vinatoka kuanzia ulimi mpaka naenda kupata haja ndogo, vidonda tu vinaniuma. Nilikuwa na hali mbaya mbaya sana. Alafu ulimi ulikuwa unajivuta huku, unakuja huku, wakati fulani hata kutafuna nashindwa, mate yanakauka, yani nahangaika sana, kula siwezi kula, na kunywa tu maji. Nimetembea kwenye maombi sehemu nyingi. Pale nyumbani penyewe watu wa maombi walikuwa hawakauki, wanawaalika, wanakuja, wanaomba, lakini sipati nafuu yoyote. Kwa kweli nimehangaika sana tena sana. Nilikuwa nafanya biashara, nikawa sikumbuki biashara wala nini. Pia nilikuwa ni mtu ambaye naongea na watu na washuhudia watu, lakini nikawa nawaogopa hadi watu. Nilikuwa ni mshuhudiaji mzuri sana, lakini watu nilikuwa nawaogopa. Kanisani sitamani kwenda, yani nikawa nipo tu, nipo kama nipo. Wala kwa kweli nilikuwa sijielewi. Akili yangu nilikuwa yani sifahamu, hata sipendi kuchangamana na watu. Akili haziko sawa sawa, kila kitu nakisahau. Taa ilinimulika, yani ilinimulika kabisa taa. Yani kubwa, yani ni taa iliyotembea tu kwa. Sasa mwanga. Sasa ilivyonimulika vile, nikaona hadi akili imeanza kuja. Nikaanza kujitambua. Nikawa naona fahamu kabisa. Sasa hapo nilikuwa sijui hata mtu nguo waliovaa ni rangi gani, ni nini. Yani nilikuwa niko serious, sio mchezo. Akili kichwani sielewi wala nini, lakini ule mwanga ulirudisha fahamu zangu, mishipa yangu yani kama imezibuka vile. Nguvu yani kwa sina kabisa, natembea na yumba hivi. Lakini niliona mabadiliko mwanga ule ulivyonipitia. Akili zilirudi ghafla, utafikiri mtu amewasha switch ya umeme kwenye kichwa changu. Ndio nikawa naona na watu wengi, nikawa nashangaa. Nilikuwa natembea hivi. Saa hizi namshukuru Mungu natembea hivi. Nilikuwa nikitembea kidogo, nikitembea mlimani kidogo, nashika hivi na maumivu yanakuwa makali, naanza kuvuta miguu. Saa hizi natembea hata kwa hatua. Namshukuru Mungu, mwili wangu umekuwa mwepesi. Namshukuru Mungu ameniponyesha. Nimepata muujiza huko. Bwana Yesu wa POG kaniona huko. Na mimi saa hizi najijua ni mtu. Nilikuwa najijua ni mfu aliye hai.
Namshukuru Mungu amenipa akili. Namshukuru Mungu ameniponya. Namshukuru Mungu saizi naweza nikaruka. Namshukuru Mungu kanipa tabasamu. Namshukuru Mungu niko mzima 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 kabisa. Namshukuru Mungu wa POG. Wote waliokuwepo na mateso kama mimi waje POG. POG kuna uzima, kuna amani, kuna upendo. Ndio sehemu ambayo Bwana Yesu katua, yuko hapa. Anajua kukarabati afya zetu. Makovu yangu yote yamepona saa hizi, niko mzima. Namshukuru Mungu kwa hilo. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Did you see prophet praying for?
Je, mliomba, uliona nabii anaomba?
I was busy there. My life is busy in the night worshiping God, praying, giving him glory.
Maisha yangu hapo busy kumwabudu Mungu, kuomba, kumpatia utukufu.
Even if pastors, they give others permission
Hata kama wachungaji wanapatia wengine ruhusa kuja kule, siwezi kwenda kukutana nao, wanaweza kawa kule, lakini mtu ninayemwabudu, huyo Mungu, huyo Yesu, huyo Mungu neno,
to come there, I cannot go meet with them. They may be there. But it's somebody whom I worship, that God, that Jesus, that Jehovah Wait, he knows so that I should not have a problem.
ili nisiwe na tatizo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody right now?
Nazungumza na mtu sasa, nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody? So your life say, how you can go somewhere and somebody, he can be healed, he can be delivered. How it can be like that without a man to pray with that woman?
Unawezaje kwenda mahali unawezaje kwenda mahali unaponywa, unafunguliwa pasipo mtu kukuombea?
The life of that man of God is making God to be fully.
Maisha ya huyo mtumishi wa Mungu yanamfanya Mungu awe amejaa, kwa sababu unapomwabudu Mungu,
Because when you worship God, you don't make God to be a God of the things of the flesh.
umfanye Mungu kuwa Mungu wa vitu vya kiroho.
So then God will be available there.
Kwa sababu sasa Mungu anakuwa anapatikana pale, atakuwa anapatikana pale, kwa sababu Mungu yupo
He will be available there. Because God is available in the house of those who knows how to worship God.
kwenye nyumba ya watu wanaojua namna ya kuabudu.
He is not available for the people who they are busy praying, seeking for something.
Hapatikani kwa watu ambao wapo busy kuomba, kutafuta kitu fulani.
Unafunga, unaomba, Mungu akupe kazi. Wewe uliokoka, unafunga na kuomba, Mungu akupe kazi kweli. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm told you some, okay, maybe it's understanding, but I'm trying to shift you to go to be in another rank
Nazungumza, oh, sawa, labda ni ufahamu wako, lakini nahitaji kukuhamisha wewe kwenda kwenye kiwango kingine ambacho kinaweza kumfanya Mungu afanye vitu pasipo hata wewe kuviomba.
that can make God to do things without even you to ask for. Things to do without you to pray for it.
Vitu, kufanya vitu pasipo wewe kuviomba.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God, he may do it.
Mungu anaweza kufanya hivyo.
God, he may do it.
Mungu anaweza kufanya.
It's simple.
Ni rahisi.
I said it.
Nilisema kama shetani
If Satan, he needed, if will be worshipped.
alihitaji, kama angeweza kuabudiwa, nisikilizeni, sio Yesu.
Listen to me. Not Jesus to pray, but if you Jesus, you will worship me.
Kama wewe Yesu utaniabudu mimi,
You don't need to ask about money and the wealth.
uhitaji kuomba chochote kuhusu pesa na utajiri, mimi nitakupa tu.
Me, I just give you. How about God?
Vipi kuhusu Mungu?
How about God?
Vipi kuhusu Mungu?
If you worship me, Jesus, you can't pray about car.
Kama ukiniabudu tu Yesu, hautaomba kuhusu gari, usiombe kuhusu pesa, usiombe kuhusu hili, usiombe kuhusu dhahabu.
Don't pray about money. Don't pray about this. Don't pray about God. Me, I will give you without even you asking it.
Mimi nitakupatia pasipo hata wewe kuniomba.
Do you know even now church devil is penetrating because of those things?
Je, unajua hata sasa hivi shetani anapita kanisani kwa sababu ya hivyo vitu?
That's it.
Ni hivyo.
It's penetrating.
Anapita.
Leo kuna ibada maalumu ya wanawake ambao hawajaolewa. Ibada mwanamke ambaye hajaolewa, aliyeokoka, ambaye Mungu anamtafutia mwenyewe mume, anakwenda ibada maalumu ambao hawajaolewa. Na we mwanamke unaenda unasema haujaolewa. Who told you?
Nani aliyekuambia?
Kwa asili mwanamke kabla hajaolewa na mume wa mwili wa damu na nyama, yeye ni mke wa Kristo. By nature.
Kwa asili.
By nature.
Kwa asili.
By nature.
Kwa asili.
Mwanamke yeyote ambaye hana mume wa kimwili tayari anaye Yesu. Amemtosheleza kimwili na kiroho.
Enendeni kwa roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Lakini kwa sababu ya kuenenda kwa mwili, ndio maana ukiambiwa kwamba njoo uje upate mume, unakimbia haraka. By nature.
Kwa asili.
By nature.
Kwa asili.
By nature.
Kwa asili.
Mwanamke yeyote ambaye hana mume wa kimwili tayari anaye Yesu. Amemtosheleza kimwili na kiroho. Enendeni kwa roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Lakini kwa sababu ya kuenenda kwa mwili, ndio maana ukiambiwa kwamba njoo uje upate mume, unakimbia haraka. Mume wako yuko hapa, yuko siku hiyo, mume wako atapatikana hapa. Enendeni kwa roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. So that's why it's very easy a man to be deceived.
Ndio maana ni rahisi sana mtu kudanganyika.
Sometimes I wonder if a woman may seem to be married.
Wakati mwingine nashangaa kama mwanamke anatafuta kuolewa.
Anatafuta. Mwanamke kwa asili huwa anatafutwa. That's a woman.
Huyo ndio mwanamke.
Praise the Lord.
Msifu Mungu.
Mwanamke anatafutwa tena kwa gharama. But what are we missing?
Lakini tunakosa nini?
Why we are reaching, why as a Christian we are in those life of a man, a woman to search to be married?
Kani kama Wakristo tupo kwenye hayo yote maisha hayo ya mwanamke kutafuta kuolewa.
Why?
Kwa nini?
Lack of understanding.
Ni kukosa tu kuelewa.
That's it.
Ni hivyo tu.
Understanding.
Ni kukosa tu kuelewa.
And the devil is using our understanding of the women
Na shetani anatumia kutofahamu kwa mwanamke
to destroy them.
kuharibu.
That's it.
Ni rahisi.
Simple. When you don't understand, the devil is penetrating in what you don't understand.
Kama uelewi, shetani anapita kwenye kile usichokielewa.
That's it.
Ni hivyo.
He's using a small mistake.
Anatumia kosa dogo sana.
I may talk to somebody.
Nazungumza na mtu.
It is a man who's supposed to think about to marry.
Ni mwanaume anayepaswa kufikiria swala la kuoa, sio mwanamke.
No, not a woman. All women are queens.
Wanawake wote ni malkia.
Ni malkia. All women are queens.
Wanawake wote ni malkia.
All women by nature, they are queen.
Wanawake wote kwa asili ni malkia.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I mean to somebody here. They are queen.
Nazungumza na mtu ni malkia.
All women kwa asili ni malkia.
Wanawake wote.
Sasa malkia anahangaika kuolewa. Malkia. Malkia anahangaika. No.
Hapana.
Malkia ni kitu cha thamani kinachotafutwa. Ni mtu wa thamani nini? Anayetafutwa, malkia. Kwa sababu mtu akimwangalia mwanamke anaona uzao wake. Praise God. As you know, all women, they carry the family by nature.
Kama unavyojua wanawake wote wamebeba familia kwa asili.
So he must be more value.
Kwa lazima wawe wa thamani.
Mwanaume hawezi kuwa na familia bila mwanamke, it is impossible.
Haiwezekani.
Kwa lazima mwanaume lazima atumie juhudi zote to make sure he's getting a man.
Yes. Kuhakikisha
If you can't get a woman, you cannot have a family.
kama huwezi kupata mwanamke, huwezi kuwa na familia.
Lakini unashangaa mwanamke ndio anaweza kuwa na familia. Mwanamke. Are you a man?
Wewe ni mwanaume.
Are you a man?
Wewe ni mwanaume.
Are you a man?
Wewe ni mwanaume.
A woman, you think to have a family. Wewe.
Mwanamke unafikiria kuwa na familia.
You want to be a man.
Unahitaji kuwa mwanaume.
How a woman you can think to have a family?
Mwanamke unahitaji kuanza kuwa na familia.
Praise God. How can you think to have a family, a woman?
Unawezaje kufikiria?
Unawaza kuwa na familia mwanamke. You are not a woman. You are a man. Just by thinking you become a man.
Kwa kufikiria tu unakuwa mwanaume.
Because it's us a man we're supposed to think to have a family.
Ni sisi wanaume tunaopaswa kufikiria kuwa na familia.
And we can pray, God, let your will be done.
Na tunaweza kuomba Mungu, acha mapenzi yako yatimie.
Praise hallelujah. If it is your time, give me the woman that can make me to have a family.
Sifa Mungu. Kama ni wakati wako, nipatie mwanamke anaweza kunifanya mimi kuwa na familia.
Lakini saizi ndio maana vitambaa vimejaa, mafuta yamejaa, mambo mengi yamejaa for the things of the world.
Kwa ajili ya vitu vya ulimwengu.
I'm here to tell you, all those things are nonsense.
Niko hapa kukwambia vitu vyote hivyo ni ujinga.
Invest in worshiping God.
Wekeza katika kumwabudu Mungu.
Invest in worshiping God.
Wekeza katika kumwabudu Mungu.
Invest in worshiping God.
Wekeza katika kumwabudu Mungu.
That is a matter in your life. I may talk to somebody. And you know now even in the church, devil is deceiving people more.
Nazungumza na mtu. Na unajua kwenye makanisa mengi shetani anadanganya watu zaidi.
And they know.
Na wanajua.
In the after they are saying there. One day I went somewhere to cut my hair.
Kuna siku nilienda mahali fulani kunyoa nywele zangu.
People, they are talking there.
Watu walikuwa wakizungumza pale.
I said, you know, if you want to get women easy, go in the church.
Unajua, kama unahitaji kupata mwanamke rahisi nenda kanisani.
Wanawake wa kanisani ukiwatongoza tu kwamba nitakuoa, basi hautumii gia nyingi. Nitakuoa, umemaliza. Mimi nimekaa na shevu nywele pale, nimetoka nenda kuosha pale. Wanapiga story. Hao watu wa mataifa wanasema ni pale unaweza kufika ukatembea hata makanisa 7. Yaani unawapata kiurahisi. I said, what is this God?
Sema Mungu ni nini hii?
What is this God?
Mungu ni nini?
Praise God. What is this God?
Msifu Mungu. Hii ni nini Mungu?
Ni nini? Mimi nimekaa mtumishi wa Mungu niko mle ndani. Basi one of my friend, mtu anayenyoga nywele anaitwa Adam, akasema Prophet, unasikia hiyo prophet?
Mmoja kati ya rafiki zangu, rafiki yangu.
Unaisikia hiyo? Nasema hiyo haipo kwangu hiyo. Lakini ndio inaingia. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
So why I'm saying all these things?
Kwa nini nasema vitu vyote hivi?
I wanted you to know that if you know the importance of being to God to be worshipped,
Nahitaji wewe ujue kwamba kama unajua umuhimu wa Mungu kuabudiwa,
everything will come.
kila kitu kitakuja.
Live that life as the woman there inside home.
Ishi maisha yao kama mwanamke.
Live the life of worshiping God, praising Him, uplifting His holy name.
Ishi yao maisha ya kumwabudu Mungu, kumsifu yeye, kuliinua jina lake takatifu.
Everything that you need, even the thing that you have never wished for, will come in your life.
Kila kitu unachohitaji, hata kila ambacho ukihitaji kinakuja kwenye maisha yako.
Salvation was not for the things of the flesh.
Wokovu haukuwa kwa ajili ya vitu vya kimwili.
Salvation was to restore, to remove from suffering.
Wokovu ulikuwa kwa ajili ya kurejesha, kutuondoa kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye mateso,
Suffering. To know how to worship God.
kujua jinsi gani ya kumwabudu Mungu.
How to worship. That's a salvation.
Huo ndio wokovu.
So among the great thing that us as a minister, we supposed to invest to the children of God is to teach them the word of God, how to live, how to have relationship with God, how to go before God, and how to worship God.
Kwa kati ya vitu vikubwa kama wahudumu ambao tunapaswa kuwekeza kwa watoto wa Mungu ni kuwafundisha neno la Mungu, jinsi ya kuishi, namna gani ya kuwa na mahusiano na Mungu, namna gani ya kwenda mbele za Mungu, na namna gani ya kumwabudu Mungu.
Women, they are here, and the men, they are here. I want to tell you one thing.
Wanawake wapo hapa na wanaume wapo hapa, nahitaji kuambia kitu kimoja.
Turn your heart.
Ubadilishe moyo wako.
Remove anything that is a human desire.
Ondoa chochote ambacho ni matamanio ya kibinadamu.
Go back in your knees there.
Rudi kwenye magoti kule.
Build a relationship when you're worshiping God.
Jenga mahusiano yako ya kumwabudu Mungu.
He will surprise you.
Atakushangaza.
He will surprise you.
Atakushangaza.
Do you know the God we serve is the God of surprise?
Je, unajua Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kushangaza?
He is a God of surprise, by the way.
Ni Mungu wa kushangaza hata hivyo.
But there is no way he can surprise you if you don't worship him.
Lakini hakuna namna anaweza kushangaza kama tumwabudu.
Sema watu hawa waniabudu bure. Waniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao anasema iko mbali sana na mimi.
Yes.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Anasema mioyo yao iko mbali. Yaani Jesus, our God, anafika tu anasikitika, anasema lakini mioyo yao iko mbali sana na mimi.
Yes, Bwana wetu. Yes.
Inawaza kuolewa na kuoa, inawaza kuwa na gari, inawaza kuwa na nyumba, iko mbali na mimi. Inawaza kupata kazi, iko mbali sana na mimi. Inawaza kwenda Marekani, inawaza kwenda Dubai, iko mbali sana na mimi. Iko mbali na mimi.
Yes.
Siku nikienda Dubai ndoto yangu itatimia. Ni ujinga. Ndoto yako itatimia. But my dream, it will come to pass.
Ndoto yangu itakuja kutimia.
Your best dream is in worshiping God.
Ndoto yako bora ni katika kumwabudu Mungu.
I need to worship God until God he manifests himself in your life.
Nahitaji kumwabudu Mungu mpaka Mungu atakapojidhihirisha kwenye maisha yako.
That's the meaning of it.
Hiyo ndo maana yake.
A young prophet, I live the life of teaching the truth whether you like it or not.
Niko hapa nabii.
Did I like anything? Did I miss anything? Nothing.
Hakuna nitakachopoteza wakati nafundisha kweli.
Nothing.
Hakuna.
I'm enjoying teaching the truth because I have seen the result.
Nafurahia kufundisha kweli kwa sababu nimeona matokeo.
I have seen the result.
Nimeona matokeo.
So, it is possible to see the manifestation of the grace of God upon your life.
Kwa hiyo haiwezekani kuona udhihirisho wa Mungu, wa ukuu wa Mungu kwa maisha yako.
It is possible to see the blessing of God in your life.
Inawezekana kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako.
It is possible to see the favor of God in your life.
Inawezekana kuona,
But it's only when you know how to live daily life of worshiping God.
lakini pale tu utakapojua kuishi siku zote katika kumwabudu Mungu.
Watu hawa waniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali sana na mimi.
Yes. Mbali.
Far away from me.
Iko mbali.
Far away from me. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Watu hawa waniabudu nini? Kwa midomo au kwa vinywa vyao, lakini
Yeah. Yeah. Mioyo yao.
mioyo yao iko mbali sana na mimi. Open your heart.
Ufungue moyo wako.
Remove your heart from each place that you are.
Uondoe moyo wako kwenye mahali, kila mahali ambapo upo.
Your heart is attached with many things.
Moyo wako umeambatanishwa na vitu vingi.
And you want to see God.
Na unahitaji kumuona Mungu.
And the God in your heart, you want to be worshipped.
Na Mungu kwenye moyo wako anahitaji kuabudiwa.
That's why things become hard daily up to daily.
Ndio maana vitu vinakuwa vigumu siku hadi siku.
Daily up to daily.
Siku hadi siku.
Why?
Kwa nini?
Because your heart is far away from him.
Kwa sababu moyo wako uko mbali
God is not a problem.
Mungu sio tatizo.
We are praying and we don't see the answer quickly.
Tunaomba na tuone majibu kwa haraka.
Because there are some things God is made silent because there are some things he is not supposed to pray for.
Kuna vitu ambavyo hatukupaswa hata kuviomba.
Hata kuviomba. Yaani Mungu wakati mwingine anakaa kimya kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tulioamini hatukutakiwa hata kuviomba. It is our portion.
Ni fungu letu.
Yaani sawa na mtoto ambaye maybe you have 5 kids.
Labda una watoto watano.
They are living there.
Wanaishi hapo.
And you are still alive.
Na bado unaishi.
You see your son coming first, the firstborn.
Unaona mwanao anakuja mtoto wa kwanza.
Firstborn. Baba, kabla hujafa naomba ulisi. Unasema huyu ni jambazi. Huyu ni jambazi huyu. Unaanza kumuogopa automatically. Mtoto anawaza ulisi. Kitendo cha kusema tu kile ni kosa. Kwa hiyo baba anaanza kuishi na wewe, anaweka bastola kabisa hapa kwamba I have enemy in my house.
Nina adui kwenye nyumba yangu.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu mtoto hapaswi kuomba baba ulisi, ni fungu lake. Wewe ni first born.
Mtoto wako wa kwanza.
Hata kama umezaliwa mko watano, kama baba ana mali nyingi, ni fungu lenu. Yaani ni fungu lenu. Sio kitu cha kuomba. Nini? Ni fungu lenu liko pale. Yaani nobody can take it.
Hakuna atakayelichukua.
Baba anaweza kuwapa mkiwa hai, hata akiwa amefariki atasema tu kitu fulani ya mtu fulani ya mtu fulani. Praise God, hallelujah.
Msifu.
Hawezi kumpa mtu nje nini? Nje ya hapo. Ila wewe uko hai, unaomba ulisi. Baba, naomba ile gari Range na kile kiwanja cha Msumi, mimi ninatosha kabisa, hata ukifa baba tumemalizana. Something is wrong somewhere.
Kuna kitu hakiko sawa mahali.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Go back to your knees. Learn to live a worship life because Jesus, he died.
Rudi magotini. Jifunze maisha ya kuabudu. Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya kurejesha mahusiano ili kwamba Mungu wetu
Because Jesus, he died to restore relationship so that our God can be worshipped purely.
aabudiwe
Purely.
kwa usafi.
Jesus,
Yesu
he died for us to restore our relationship between us and the God Father so that God, he can be worshipped.
alikufa kwa ajili yetu kurejesha mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu Baba, ili kwamba Mungu aweze kuabudiwa.
Jesus, he's searching to be worshipped.
Yesu anatafuta kuabudiwa.
Money and other things.
Pesa na vitu vingine.
Most of prayer that is going there.
Baadhi ya maombi mengi yanayoendelea huko.
Most of prayerful believer nowadays is going before the throne.
Maombi mengi ya waamini sasa hivi yanaenda mbele ya kiti cha enzi.
In the throne. It's a dirty prayer.
Ni maombi machafu.
It's a prayer of things.
Ni maombi kwa ajili ya vitu.
Not a prayer for worshiping God.
Sio maombi kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Most of prayer, it's a prayer of things.
Maombi mengi ni maombi kwa ajili ya vitu.
Unafunga, unaomba Mungu akupe gari. Watu hawa waniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Yes. Iko mbali.
Unafunga, unaomba Mungu akupe gari, unafunga. Na kila maombi unayoyaomba is going before his throne.
Yanaenda mbele ya kiti chake cha enzi.
Imagine, unapeleka ombi la kuwa na gari mbele ya kiti cha enzi kitakatifu.
Hebu fikiria.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You are sending the prayer.
Unatuma maombi.
You need a car.
Unahitaji gari.
Yanakwenda maombi. Prayer is like somebody who's writing the paper.
Maombi ni kama vile mtu anayeandika kwenye karatasi.
Because it's a prayer.
Kwa sababu ni maombi.
This is a white paper.
Ni karatasi nyeupe.
Haujai kuona kwamba even here we said write your prayer, right?
Hata hapa. Andika maombi lako hapo.
Unaandika maombi. Kuna siku tulichukua maombi tukapeleka Prayer Mountain. I think you remember those days, right?
Nafikiri mnakumbuka siku zile.
Sasa unakuta unashika karatasi ya mtu hivi. Ameandika, naomba Mungu anipe gari V8. Naomba Mungu anipe mume mzungu. Naomba Mungu niliota na safiri nenda nje za nchi. Naomba Mungu alitimize hilo. Naomba Mungu anipe. Mimi nishika maombi ya mshirika mmoja nikasema ushu, ushu, ushu. Tunapiga magoti tunaombea vitu hivi kweli kwa Mungu. Gari, mume mzungu. Kaandika kajaza maombi, amefunga namna hii kwenye karatasi. So nini kilinipelekea mimi ombi moja nikalifungua? Si Mungu aliniambia tu hebu chukua bahasha hiyo fungua. Kuangalia hivi. Moja tu nikakuta gari V8. Nikakuta mume mzungu. Nikakuta aliota ndoto ya kwenda nje ya nchi. Mungu aitimize ndoto hiyo. Nikakuta anataka kuwa Mungu afanye njia apate pesa afungue duka ya kipodozi. Nikakuta. Nikasema we are in the danger season.
Tupo kwenye majira ya hatari.
Praise God, hallelujah. We are in what?
Msifu Mungu.
Danger season.
Tupo kwenye nini? Kwenye majira ya hatari.
Hasa fikiria maombi hayo yanaenda kwa Mungu aliyekuumba, yanakwenda pale mbele ya kiti cha enzi. Anakuta kuna mtu anakaa anaomba gari, anaomba mume mzungu, anaomba si gari, mpaka anataja gari ya V8. Huyu ni Mkristo kweli? Ni Mkristo huyo kweli? Is it a born again Christian? Eh?
Ni Mkristo aliyokoka.
So when we send prayer to God, we must send effectively prayer.
Kwa unapotuma maombi mbele za Mungu, lazima tutume maombi,
The prayer that is more unto him, not more unto ourselves.
maombi ambayo yapo zaidi kwa ajili yake na sio hayapo zaidi kwa ajili yetu.
Kind of the prayer that we be praying before God will make God to manifest in your life dearly and mightily.
Aina hiyo ya maombi ambayo unaomba mbele za Mungu, tunamfanya Mungu kujifunua kwenye maisha yako kwa dhati na kwa nguvu.
Unaomba Mungu akupe mume mzungu, unaandika maombi, Mungu mume mzungu, unamwambia, unampangia kwamba kama uliandaa mweusi, hapana, nipe mzungu. Unaomba Mungu akupe gari, kama ulikuwa umeandaa Mungu kunipa gari labda Harrier, hapana, nafuta kwa damu ya Yesu V8. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Why?
Kwa nini?
Let us turn our heart,
Acha tuibadilishe mioyo yetu, mioyo yetu,
our heart, and they acknowledge the value of salvation
na kutambua thamani ya wokovu ambapo Yesu
that Jesus, he paid all the price for the great purpose.
alilipa gharama zote kwa ajili ya kusudi kuu, na kusudi hilo ni kurejesha uabudu halisi, abudu halisi, kumpatia Mungu waabudu halisi, wote ambao watamwabudu Mungu sio kwa sababu ya vitu, wanamwabudu Mungu kwa sababu ya ukuu wake, kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya neema zake, kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya utu wake, kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ni mfalme wa wafalme.
And that purpose is to restore the true worshiper. True worshiper. To give God a true worshiper. Those who they worship God, not because of the things. They worship God because of his greatness, because of his mighty power, because of his grace, because of his love, because of his kindness, because of his humility, because of his purity, because he's a King of kings. They will worship God in that level.
Kama tuabudu Mungu katika kiwango hiko,
Not people who they will send God a foolish prayer.
sio watu wanaotuma ombi kwa Mungu maombi ya kijinga.
There are some things disturbing you.
Kitu kinakusumbua.
Do you want to have something?
Je, unahitaji kuwa na kitu?
Do you want to have something?
Je, unahitaji kuwa na kitu?
Do you want your business to grow?
Je, unahitaji biashara yako kukua?
Do you want your marriage to be safe? Do you want your marriage to be safe?
Je, unahitaji ndoa yako iwe salama?
Do you want your husband to love you dearly?
Je, unahitaji mume wako akupende kwa dhati?
If your husband have never called you honey or sweetie, do you want it?
Kama mume wako hajawahi kukuita wewe honey, je, unahitaji hilo?
You don't need to pray.
Unahitaji kuomba.
The prayer of change, God change my husband, you remain there. I don't know.
Maombi ya Mungu, badilisha mume wangu, utabakia pale, utabakia miaka kwa miaka, miaka kwa miaka.
You remain there years to years, years to years. You fast, no change.
Unafunga, hakuna badiliko.
Why?
Kwa nini?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
You forget one thing.
Umesahau jambo moja.
You are God and our God.
Mungu wako na Mungu wetu
He needed to be worshipped more than you to go before him because you want God to change somebody.
anahitaji kuabudiwa zaidi ya wewe kwenda mbele zake, kwa sababu unahitaji Mungu ambadilishe mtu fulani.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I may tell you somebody.
Nazungumza na kwa hiyo unapobadilisha moyo wako
So when you turn your heart unto the worshiping God, worship God, worship God, worship God, worship God, worship God.
katika kumwabudu Mungu kwa kweli, kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu, katika kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu,
God is saying, who is disturbing?
Mungu anasema,
Who is disturbing my daughter?
nani anamsumbua binti yangu?
His husband is disputing your husband.
Ni mume.
You see your husband he was living in the morning.
Unaona mume wako anaondoka asubuhi hata akusalimii.
He was living in the morning, not even greeting you. But one day you see your husband wake up in, hello, my dear sweetie.
Lakini siku moja utamuona mume wako, hello mpendwa wangu mzuri, asubuhi yako ikoje?
How is your morning? So now I'm waking up. You see automatically coming.
Unaona inakuja tu.
Why? Because now it is not you existing.
Kwa sababu sasa sio wewe uliyetokea, ni Mungu yupo yani kwenye nyumba yako.
Now God is full in your house. It's full in your house.
Mungu amejaa kwenye nyumba yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I may talk to somebody here.
Nazungumza na mtu hapa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I may talk to somebody here.
Nazungumza na mtu.
I learn about it. Me, I'm a man who, when I read the Bible, I don't read the Bible from other things.
Nimejifunza.
No, I read the Bible to know how to worship God.
Mimi sisomi Biblia kwa sababu ya kujua vitu vingine. Nasoma Biblia kwa sababu ya kujua namna gani ya kumwabudu Mungu.
What can make God to manifest himself in my life?
Nini kitamfanya Mungu ajifunue mwenyewe kwenye maisha yangu?
This I was looking for.
Hicho ndicho nikiangalia.
You know, sometimes unaweza ukafunga ukaomba juu ya jambo fulani, umekaa miezi miwili haliwi.
Unajua wakati mwingine
Unafunga tena juu ya jambo fulani na ifanyeje? Na haliwi. Unafunga tena juu ya nini? Jambo fulani alifanyeje? Na haliwi. Unafunga tena years to years.
miaka kwa miaka,
Too much energy.
nguvu nyingi unatumia, lakini nipo kuambie, kama unaijua siri ya kumwabudu Mungu
But I'm here to tell you, if you know the secret of worshiping God and uplifting his holy name, other things will just come.
na kuliinua jina lake takatifu, vitu vingine vitakuja tu
Until you left those prayer
mpaka utakapoyaacha maombi yote hayo ya vitu.
of the things. Kila wakati unatuma maombi mume, mwaka jana mume, mwaka huu, mwaka unaokuja mume. Kila mwaka unaomba. Mungu atajibu, tunaomba, unapeleka, unapeleka. Sasa kama Mungu anajibu, kwa nini unampelekea maombi 50? Maombi 50. Send prayer before God.
Yatume maombi mbele za Mungu,
The prayer of worshiping.
maombi ya kuabudu.
I'm telling you, worshiping.
Nawaambia mwabudu,
Praise your holy name.
sifu jina lake takatifu
I glorify you, God.
na kukutukuza wewe Mungu.
You are the everlasting Father.
Wewe ni Mungu wa milele.
You are my Savior and my healer.
Wewe ni mwokozi wangu na mponyaji wangu.
You are the King of kings.
Wewe ni mfalme wa wafalme.
You are the Lord of lords.
Wewe ni Bwana wa mabwana.
You are the Owner of my mind.
Wewe ni mmiliki wa ufahamu wangu.
You are the owner of my heart.
Wewe ni mmiliki wa moyo wangu.
You are the owner of my soul.
Wewe ni mmiliki wa nafsi yangu.
I praise you.
Ninakusifu.
You are the owner of my spirit.
Wewe ni mmiliki wa roho yangu.
I praise you.
Ninakusifu.
You are the owner of my body.
Wewe ni mmiliki wa mwili wangu.
I praise you.
Ninakusifu.
Be glorified, my King.
Utukuzwe mfalme wangu.
Who is above you?
Nani alikuwa juu yako?
Nobody is above you.
Hakuna aliye juu yako.
Oh, nobody is above you.
Hakuna aliye juu yako.
You are above all.
Wewe upo juu ya yote.
You are above all kingdom.
Wewe upo juu ya falme zote.
You are above all kingdom.
Wewe upo juu ya falme zote.
You are the owner of all nations.
Wewe ni mmiliki wa mataifa yote.
And all nations are bow before you.
Na mataifa yote yanasujudu mbele zako.
You are the king of the mountain.
Wewe ni mfalme wa milima.
When you move, when you move, nothing is moving.
Unapotembea, hakuna kinachotembea.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When you speak, nobody.
Unapozungumza hakuna.
When you say yes, nobody can say no.
Unaposema yes, hakuna kusema no, hapana.
When you say no, nobody can say yes.
Unaposema hapana, hakuna kusema ndio.
You are my king. You are above all power.
Wewe ni mfalme wangu. Wewe upo juu ya nguvu zote.
You are above all kingdom.
Upo juu ya falme zote.
You are my savior.
Wewe ni mwokozi wangu.
I'm proud for you.
Na umenifanya mimi wa tofauti.
You make me unique. You make me beautiful.
Umenifanya mimi mzuri.
You make me so handsome.
Umenifanya mimi mtanashati.
You make me so beautiful.
Umenifanya mzuri.
Who could make me like the way I am?
Nani angeweza kunifanya kama nilivyo leo?
It's only you, my king.
Ni wewe tu mfalme.
You make me as I am.
Umenifanya mimi kama nilivyo.
Who could give me salvation?
Nani angeweza kunipatia wokovu?
It's only you, my king.
Ni wewe tu mfalme.
You are the one. You give me salvation.
Wewe ndiye uliyenipatia wokovu.
Who could remove me from the hand of devil?
Nani angeweza kunitoa kutoka kwenye mkono wa shetani?
It is only you, my king.
Ni wewe tu mfalme wangu.
I'm proud of you, my king. I'm proud of my king.
Najivunia wewe.
I worship you, my king.
Najivunia wewe. Nakuabudu wewe.
I worship you, Jehovah.
Nakuabudu Jehova.
I worship you, Jehovah.
Nakuabudu Jehova.
You deserve all my praise.
Unastahili sifa.
I want to bow before any God. I will bow before you because you deserve all my praise.
Sitasujudia miungu yote. Nitakusujudia wewe kwa sababu unastahili sifa zote.
No voice can stand and say, I made the ocean,
Hakuna sauti itakayosimama na kusema nimeifanya bahari, kwa sababu wewe ndio umefanya hivi, mfalme wangu.
because you did it, my king. No voice can stand and say, you create the mountain.
Hakuna sauti itakayoweza kusimama umeitengeneza milima.
No, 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 no.
Hapana, lakini mfalme wangu wewe umefanya.
But my king, you made it. No voice can stand and say, I made a human being.
Hakuna sauti itakayoweza kusimama na kusema nimekufanya mwanadamu.
But my king, you did it.
Wewe mfalme wangu umefanya.
No voice can stand and say, I made a tree.
Hakuna sauti inaweza kusimama na kusema nimefanya miti, lakini wewe mfalme wangu umefanya.
But my king, you made it. No, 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 no voice can stand that I make maybe a president in the nation.
Hakuna sauti itakayosimama,
But my king, you did it.
lakini wewe mfalme wangu umefanya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you pull somebody down, nobody can raise it up.
Kama ukimweka mtu chini, hakuna anaweza kumuinua.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But my king, you can raise up.
Lakini mfalme wangu unaweza kumuinua.
Praise God, hallelujah. I'm talking to you, King, the one whom I know.
Msifu Mungu, haleluya. Nazungumza naye mfalme, wewe ndiye mjua kujua.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Nothing can harm me because my king is on my side.
Hakuna kitakachoweza kunidhuru kwa sababu mfalme wangu upo upande wangu.
Nothing can win me because my king is on my side.
Hakuna kinaweza kunishinda kwa sababu mfalme upo upande wangu.
Nothing can hit me because my king is on my side.
Hakuna kinachoweza kunila kwa sababu mfalme upo kwenye upande wangu.
Nothing can overcome me because my king, you are on my side.
Hakuna kinachoweza kunishinda kwa sababu mfalme wangu upo upande wangu.
Nothing can overcome me because my king, you're on my side.
Hakuna kinachoweza kunishinda kwa sababu mfalme wangu upo upande wangu.
Nothing can stop me because my king, you are on my side.
Hakuna kinachoweza kunizuia kwa sababu mfalme wangu upo upande wangu.
Nothing can stop me because my king, you are unstoppable.
Hakuna kinachoweza kunizuia kwa sababu mfalme wangu wewe ni hauzuiliki.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Nothing can pull me down because my king, you are on my side.
Hakuna kinachoweza kuniweka chini kwa sababu mfalme wangu wewe upo upande wangu.
No, there are a lot of things that you may talk to king and they may be proud for.
Hakuna. Kuna wafalme wengi, lakini wanaweza ukajivunia kwa hilo.
That's why sometimes you doubt your God.
Ndio maana wakati mwingine unamuonea mashaka Mungu wako,
Because among the things that even you don't care. You don't care about it.
sababu kwenye vitu ambavyo hata yeye havijali.
That is what God. Umekaa kwenye kioo. Iwe kwenye kioo. Yaani madeni haya. Mungu anisaidie kunilipia tu madeni. Kwa kweli. Na makeup. Kwenye kioo. Unafanya hivi kwenye kioo. Unachoona unataka Mungu akulipie madeni kwa kweli. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Mungu akulipie madeni. Unafanya makeup. Huku unazungumza. Mtu akiniona hivi anaweza kafikiri na hela, lakini madeni tu amenijaa hapa. Kaa kwenye kioo, sema, God, thank you my King for making me beautiful the way I look.
Yes, yes. Asante mfalme wangu kwa kunifanya mimi kuwa mzuri.
If could not be you, I don't think if I could look like the way I'm seeing now.
Ninapojitazama, kama isingekuwa wewe, isingekuwa hata ningeonekana kama ninavyoonekana sasa.
I'm very beautiful because of you.
Mimi ni mzuri kwa sababu
Yes, those words.
hayo ndio maneno.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Umekaa na wigi lako kiki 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 madeni. No.
Hapana.
Mungu ajibu, Mungu akinilipa madeni haya. Umekaa namna hiyo unakaa. No. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Hata kama umevaa wigi basi mwambie Mungu thank you. Kuna sura inaonekana. Kwani wigi unafunika hapa mbele? Kuna sura inaonekana. My eyes is unique because you made me.
Macho yangu ni ya kipekee kwa sababu wewe ndio umeyafanya.
Praise God. Know how to worship God.
Jua namna ya kumwabudu Mungu.
Kuna vitu vingine ni vidogo sana but God is proud for.
Lakini Mungu anajivunia kwa hivyo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Daudi anamwambia Mungu, Bwana umenichunguza na kunijua, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, alafu umelifahamu wazo langu tokea mbali. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Na hakuna neno ulimini mwangu usiolijua kabisa Bwana. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Kind of that prayer.
Aina maombi haya.
Anamwambia Mungu kila kitu unachokisema unakijua. That is a worship God.
Hiyo ndio namna ya kumwabudu Mungu.
The book of Psalm there, 103 there.
Kitabu cha Zaburi,
139. Somebody can read there.
Zaburi 139. Anasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu.
That is a worshiping.
Hivyo ndio namna ya kumwabudu
Ndio namna ya kumwabudu. Anam-acknowledge Mungu Praise.
na kumtambua.
Yani you know everything about me.
Unajua kila kitu kunihusu mimi.
And then anasema, hey Bwana.
Anasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Tokea mbali.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote.
Zote.
Maana hamna neno ulimini mwangu kabisa.
Ulimini mwangu usiolijua
Bwana, umenizingira nyuma na mbele.
Unasikia vizuri? Anasema mimi, wewe Bwana wangu umenizingira nyuma na mbele.
Na mbele.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Wewe busy tu, Mungu nilipie madeni, nilipie madeni. Una Mungu. Ukope wewe Mungu akulipie madeni. Who told you?
Nani kakwambia?
Ulimshirikisha Mungu kama akakope? Ulikopa because of your need.
Kwa sababu ya mahitaji yako.
Turn your heart. Worship God.
Ugeuze moyo wako, muabudu Mungu.
Uliomba kibali cha kukopa. Ulipoomba kibali cha kukopa Mungu alikuruhusu. Mungu alikuruhusu. Kwenye kulipa Mungu, kwenye kukopa tatizo is pushing you. Na ukifanikiwa kulipa unakopa tena, inakuwa ni mchezo wako. Siku ukibanwa unaanza, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu. Kuna mahali kuna ibada ya kufuta madeni, ndo unaenda ibadani. Unaacha kanisa unaosali, unaenda mahali umesikia kuna ibada ya kufuta madeni. Unaenda kufuta madeni. Madeni. Anayekudai ni nani? Mchaga anakudai. Wanafuta. Anayekudai Mchaga wewe hela. Yaani Mchaga kudai akukopeshe, alafu waende mtumishi afute madeni asahau Mchaga. Huyo sio Mchaga. Huyo ni Mpaga, sio Mchaga. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Tumekuwa kama wale wachawi ambao ukienda kununua kiwanja sehemu wanakupeperusha. Unasahau kama nini? Kama I think you know those things, eh? Wanakupeperusha unasahau kama ulinunua kiwanja. Wanafanya asikumbuke hata kidogo. Praise God, hallelujah. Am I talking to somebody?
Mungu haleluya. Nazungumza na mtu.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
Let it pure thing. God is searching for that.
Mungu anatafuta hivyo.
Anasema umenizingira mbele na nyuma. Wewe umuoni Mungu, Mungu unamuita wakati wa madeni tu. Na ibada yako inashuka. Unajua kama unadaiwa Frequency ya maombi inakuwa haipo. Unakufa kiroho. Yaani kama unadaiwa alafu solution ya kulipa nini? Haipo. Naongea na wewe unayedaiwa kwenye simu na hujalipa bado. Ninaongea na wewe ambaye laini umeshatafuna tayari, tubu dhambi hiyo. Naongea na wewe mwenye laini nne. Nne. Ukikopa hapa haiko hewani, unakopa tuma huku, unatuma. Tuma huku. Umekopa laini zote. Mtu akitaka na umeokoka na you are pure. Na ukija kanisani unabubujika, si roho yupi?
Sometimes I wonder. Uko busy, my dear. Uko na laini 4 zina madeni ya mwaka. Huyo roho yupi? Alafu ikitokea mtu anataka kutumia hela, unaambia usitume laini zangu za daiwa zote, tuma kwenda kwa rafiki yangu na kwenda kwa rafiki yangu. Unakuwa mkali.
Yes.
Mtu anatuma kwenye laini yako mwenyewe, ina jina lako mwenyewe. Kama ni Gwanto, Gwanto Makatobe imeandikwa hapo. Alafu unafika tu. Mtu anafika tu unakasika. Aliyekwambia utume nani? Nani aliyekwambia? Oh, una kiherehere wewe, una kiherehere. Mimi langu utanipa. Yaani hiyo siitambui, utafanyeje? Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, hallelujah.
I'm telling somebody here. That's it.
Nazungumza na mtu. Ni hivyo.
Like in all those things, lack
Vitu vyote hivyo ni kukosa.
of having the heart of worshiping God.
Ni kukosa kuwa na moyo wa kumwabudu Mungu.
Because the more we worship God, His strength is controlling your spirit.
So kwa kadri unavyomwabudu Mungu, nguvu zake zinaitawala roho yako.
His strength and His power is commanding the desire of your heart.
Nguvu zake na nguvu zake zinaamuru matamanio ya moyo wako.
The desire of your heart to stay away from you.
Matamanio ya moyo wako kukaa mbali na wewe.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na
Naongea na wewe ambaye mpaka dakika hujalipa hiyo hela. Hujalipa mpaka dakika hii kwenye simu nadaiwa. Naongea na wewe, nazungumza na wewe. Kwamba rudi kwenye ibada. Si kuna songesha, si kuna nini kingine, si nini? Si kibubu. Kamilisha. Kamilisha.
mgodi.
Nini? Mgodi. Migodi, Nipige tafu. Ninawaza tu kwamba hivi makeup zisingekuwepo tungekuwa tunaonekanaje? Kwa sababu madeni automatically yanabadilisha nini? Sura. Yanapoteza uangavu kabisa, unashuka kabisa hivi uangavu. Hii kwa sababu ya makeup ukijaza hivi, makeup ukiweka hivi na lipstick ikapita hapa, nani atakayejua unadaiwa wewe na mgodi? Nani atakayejua wewe? Kama mgodi unakudai, nani atakayejua? Hamna hata mmoja. Nobody will know it.
Hakuna atakayejua.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
Go back and know the value how to worship God.
Rudi. Najua kuthamini namna ya kumwabudu Mungu.
Worth are too small. Small things.
Ni vitu kidogo sana.
To be rich is not something that a man may think for.
Kuwa tajiri sio kitu ambacho mwanadamu anapaswa kukifikiria.
No.
Hapana.
Because to be rich
Kwa sababu
is about God's will.
ni swala la mapenzi ya Mungu.
Kuna vitu vingine haupaswi kuvifikiria. Wako waliowaza kuwa tajiri na wakafa maskini. So to be rich as a Christian, it is the will of God.
Kuwa tajiri kama Mkristo ni mapenzi ya Mungu.
That's why King Solomon did not ask to be rich.
Ndio maana Mfalme Suleiman hakuomba kuwa tajiri.
Aliomba utajiri. Aliomba utajiri. Ametoka ndani ya tumbo, ndani ya viuno vya mwenye haki wa Mungu. Lakini aliona namna ambavyo baba yake alikuwa na mahusiano nani?
Na
Na Mungu. Na aliona kwamba baba yake pesa alizokuwa nazo hazikumstiri wakati wa vita, ila Mungu alimstiri wakati wa vita. Sulemani alikuwa alivyokuwa, akamwona baba yake kwamba na utajiri wote aliokuwa nao, kuna wakati mtoto wake alipoinuka kinyume chake aliacha vitu nini vyote akakimbia, lakini Mungu akamhifadhi. Kwa Sulemani alipoambiwa kwamba omba utakacho, akasema nipe just a wisdom.
patie hekima.
Na hekima nani? Hekima nani? Ni Mungu. Maana yake nahitaji kuwa na wewe tu basi.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu.
So God said, I will give you wisdom
Kwa Mungu alisema nitakupa hekima na utajiri.
and riches. But nowadays, Christian, born again Christian,
Lakini sasa hivi Wakristo waliookoka,
the people who carry Jesus
watu ambao wamembeba Yesu ndani yao, tunafikiria kuwa matajiri.
inside, we are thinking to be rich. But a son of the righteous one, he refused to be rich.
Lakini mwana wa mwenye haki alikataa kuwa tajiri.
But you, you are a son of God.
Lakini wewe
You are a child of God.
mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu.
King Solomon, he was a son of a righteous man.
Mfalme Suleiman alikuwa ni mwana wa mtu mwenye haki
Ambaye ni Daudi. Lakini mimi na wewe ni wana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu anafikiria utajiri, lakini mwana wa mwenye haki hafikiri utajiri. See how it is vice versa. You get what I'm saying?
Umeelewa nilichosema?
Nimesema nini? Mwana wa mwenye haki hafikiri nini?
Wa mwenye haki utajiri.
Utajiri. Lakini mwana wa Mungu.
Utajiri.
So who is more valuable before God? Between these two people.
Kwa nani wa thamani mbele za Mungu kati ya watu wawili?
Kati ya watu wawili. Mwana mwenye haki au mwana wa Mungu? Eh?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Who is a child of God?
Nani mtoto wa Mungu?
Praise God.
Msifu Mungu haleluya.
Yeye aliyefundishwa na baba yake mwenye haki na akaona. Sisi tunafundishwa na roho, lakini tunayakataa ya roho, tunafuata ya mwilini. May God help me and you.
Mungu anisaidie mimi na wewe.
May God help me and you.
Mungu atusaidie mimi na wewe.
I don't know how to worship. Continue that scripture. It's about acknowledging your daily life about God. Yes, anasema.
Anasema hapa, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. 6, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi.
That's a prayer for worship.
Au ndio maombi ya kuabudu. Anasema hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe huko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe huko.
Huko.
Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu,
Kitu.
bali usiku uangaza kama mchana, giza na mwanga kwako ni sawa sawa.
Praise God. That's a worshiping.
Hiyo ndo namna ya kumwabudu.
That's a worshiping.
Hiyo ndo namna ya kuabudu.
Anaelezea uweza wa Mungu.
Yes.
Jinsi Mungu alivyo. Jinsi Mungu hawezi kufichika. Anamwambia hata ningeenda kuzimu, lakini kuzimu pia wewe huko utaniona pia.
Yes.
Kwa sababu huko kuzimu pia ni kwako wewe pia.
Yes.
Meaning, no place I can be and you cannot see me.
maana yake hakuna mahali naweza kuwa na usiweze kuniona.
Ya worship and prayer. Anajaribu kuelezea uweza wa Mungu.
Yes.
Jinsi Mungu alivyo kwa mwenye haki wake.
Ndio.
Ndiye anasema
Anasema 13. Powerful. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu. Uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Praise God, hallelujah. Your prayer now. Your prayer.
Maombi yako sasa. Maombi yako sasa.
Mungu nipe gari. Your prayer, Mungu nipe mume. Your prayer, Mungu nipe mke. That's why God is said, David is a man after my heart.
Ndio maana Mungu alisema Daudi ni mtu aupendezaye moyo wangu.
Because David, he knew how to worship God.
Kwa sababu Daudi alijua namna ya kumwabudu Mungu.
See kind of the beauty of prayer.
Ona aina hiyo ya maombi yalivyo mazuri.
Hayo maombi hayampi Mungu utukufu.
Yanampa.
Yanamwelezea mwanadamu zaidi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Yamwelezea nani?
Mungu zaidi.
Yanaeleza Mungu jinsi alivyo.
Yes.
Daudi anamuelezea, umenizingira mbele na nyuma na umeniwekea nini? Mkono. So I'm not alone. Anajaribu kueleza uwezo wa Mungu. But you,
Lakini wewe,
change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Change your mind.
Ubadilishe ufahamu wako.
You are a great woman.
Wewe ni mwanamke mkuu.
You are a great man.
Wewe ni mwanaume mkuu.
Change the prayer you are praying.
Badilisha aina ya maombi unayoyaomba.
Don't send more the prayer of things.
Usiombe zaidi maombi kwa ajili ya vitu.
Don't send a prayer of things.
Usitume maombi ya vitu.
Don't send more prayer of things.
Usitume zaidi maombi ya vitu.
Don't pray more about the prayer of things.
Usiombe zaidi maombi kuhusu vitu.
Sometimes feel shame.
Wakati mwingine jisikie aibu.
Jisikie aibu. Jisikie aibu. Imagine.
Fikiria.
Wewe unafika hatua ni sana vile it's a normal way.
Kwa kawaida tu.
Kila siku Baba Michael, mboga imeisha. Baba Michael, ada imeisha watoto. Baba Michael, nauli. Baba Michael, sina vitenge. Baba Michael, viatu vyangu vimeisha. Ha? Ha? Huyo mume au nani? Praise God. Huyo mume.
Msifu Mungu, haleluya.
No. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You wake up in the morning.
Unaamka asubuhi.
Sio unapeleka hoja zako kwanza. I love you, my husband.
Penda mume wangu.
I praise God for giving me you.
Ninamsifu Mungu kwa kunipatia.
I'm so blessed to have you
Nimebarikiwa sana kuwa na wewe kwenye maisha yangu.
in my life. Just know one thing.
Jua jambo moja tu.
I'm praying for you.
Nakuombea.
May God help me to keep respecting you as long as I'm alive.
Mungu anisaidie kuendelea kukuheshimu wewe kwa vile upo kwenye maisha yangu.
I know it was not accident me to have you.
Najua haikuwa ajali mimi kuwa na wewe.
It was not accident God to give me you.
Haikuwa ajali Mungu kunipatia mimi wewe.
I know it is God himself.
Najua ni Mungu mwenyewe.
I'm praying for you.
Ninakuombea mume wangu.
My husband, even though I'm a weak man, some things, some things not pleasing you,
Hata kama mimi ni mtu dhaifu, kuna baadhi ya siku havikupendezi wewe, lakini tafadhali, tafadhali
but please, but please, still me, my husband. Nihifadhi, nihifadhi.
baki kuwa
Praise God.
msifu Mungu, haleluya.
Wewe baba nani? Baba nani? Baba nani? Baba nani? Baba nani? What's kind of the same thing to God.
Vitu hivyo hivyo kwa Mungu pia.
Mungu gari, Mungu mke, Mungu mume, Mungu viatu, Mungu nini, Mungu nyumba, Mungu kiwanja, Mungu. Akifanya vyote bado unaanza Mungu mtoto wangu, Mungu afanye vizuri, Mungu apate kazi, Mungu. Yaani ukitoka hapo mtoto wa pili, Mungu mtoto wangu afanye, Mungu hivi, Mungu hivi. Mtoto wa tatu, Mungu hivi, Mungu mpe kazi, Mungu mpe hekima, Mungu mpe nini. Mungu wa nne, wa tano, wa sita, hivyo hivyo. Wakiisha akiwafanyia vyote unaanza Mungu kaka yangu ni mlevi. Hauishii hapo. Mungu kaka yangu mlevi, mtoe na ulevi. Mungu kaka yangu amekaa hana kazi, mpe kazi. Akiacha hivyo unahamishia tena kwa mtu mwingine tena. Mungu bibi yangu anauma miguu, mponye miguu. Huyo ni Mungu. Serious. Ndio kazi yake hiyo hiyo. No.
Hapana.
Turn it. There are some things.
Badilika. Kuna vitu sijui, lakini ndio maisha ninayoyaishi.
My dear, I don't know, but this is a life that I live. I live that life.
Naishi hayo maisha na nimeona baraka za Mungu.
And I've seen blessing of God. This church, we don't disturb anybody.
Kanisa hili hatumsumbui mtu yeyote.
We deliver the word of God.
Tunawasilisha neno la Mungu, lakini Mungu anafanya kila kitu.
But God, God is doing everything. That is my secret.
Hiyo ndio siri yangu.
That is my secret. That's it. I don't have anything.
Ni hivyo tu. Sina chochote.
My life all the night is just to worship God.
Maisha yangu usiku kucha ni kumwabudu.
There was one day I wrote one of the prayer. I think I forget it.
Kulikuwa na siku moja niliandika moja kati ya ombi, nimelisahau, lakini niliandika moja kati ya ombi.
I wrote one of the prayer. Nilikuwa nampa secretary a copy kwenye kompyuta yangu mimi hapa. She was crying.
Alikuwa akilia.
She was crying.
Alilia.
Why she was crying? I said, this kind of the deepest relationship between man and God.
Kwa nini? Aina hii ni,
Yeah, kina, I think you remember. Eh?
nadhani unakumbuka
Deepest. Alisoma wakati ana type hivi, analia. Anaona the way I pour my heart before God.
nilivyomwaga moyo wangu mbele za Mungu,
The way God is in my life.
jinsi Mungu alivyo kwenye maisha yangu.
Praise hallelujah. Yani anafika tu anasema ni unaongea yani You communicate with God in that deepest.
Msifu Mungu, haleluya.
Anasema kweli daddy uko mbali sana. So it is very important reaching that deepest relationship with God.
Kwa hiyo ni muhimu sana kufikia kwenye aina hiyo ya mahusiano ya kina na Mungu.
Yani I don't struggle
Sipambani.
leading people. Mungu hivi, Mungu hivi, Mungu hivi. No, hautaishia hapo. Utamtuma huku, akiweza kufanya huku, utamtuma huku, utamtuma kwa bibi, utamtuma kwa mjomba, hata kwa mjomba utamtuma kwa shangazi, utamtuma kila mahali afanye. You cannot make your God like that. Maybe if you don't understand.
Hawezi kuwa Mungu wako namna hiyo.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
May God help you know how to worship God.
Mungu akusaidie. Jua namna ya kumwabudu Mungu.
Know how to praise God.
Jua namna ya kumsifu Mungu.
Know how to worship God.
Jua namna ya kumwabudu Mungu.
Because he has done a lot.
Kwa sababu amefanya mengi
That is enough to make you to praise him.
na inatosha kukufanya wewe kumsifu yeye.
Yaani Mungu amefanya mengi kiasi kwamba inatosha wewe kufanya ibada ya kumsifu. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I met to somebody here.
Nazungumza na mtu hapa.
I met to somebody here.
Nazungumza na mtu kwa mfano.
For example, anaweza kuwa mtoto wangu Mama Kitindi yupo hapo. Kwa muda uliofikia yeye, many people they passed away.
Watu wengi wamekufa.
Many they passed away.
Wengi wamekufa.
Lakini ukiangalia, je, amewahi kufunga kuomba Mungu amfanye afike kwenye umri uliofika? Utasikia hapana. Do you get it? Hata ukimuuliza, my daughter, ulimwambia Mungu ufike umri? Anasema hamna. Ni nini? It's just God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
Kwa kama Mungu anaweza kafanya mtu akampa umri mpaka wa miaka 80 huko bila hata kuomba, what is big? Nini kikubwa zaidi ya hapo? Yaani kama Mungu akafika tu akampa umri mtu miaka 80, miaka 70, miaka 60, una nini tena? How can you complain again?
Unawezaje kulalamika tena?
Unataka nini? Una miaka 60 bado unaomba gari. Serious. You want to go where? You want to go to heaven with car?
Unataka uende wapi? Unataka kwenda mbinguni na gari?
You want to go heaven with car?
Unataka kwenda mbinguni na gari?
Miaka 60 unaomba gari. Mungu akupe gari. All your age.
Umri wako wote
Kwa nataka uende nalo wapi hiyo gari? Mbinguni. Kuna umri ukifika unakuwa so deep in worshiping God.
unakuwa zaidi katika kumwabudu Mungu.
Kwa sababu kuna trillion of people they passed away without reaching the age that you are.
Kuna wengi wamekufa na hawakufikia umri ambao wewe umeufikia.
Trillions of people.
Matilioni ya watu.
It's the age of relaxing and giving God praise.
Ni umri wa kutulia na kumpa Mungu sifa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Manake Mungu amekupa neema ya kufahamu vitu nini? Kuna mambo mengi ambayo wengine wafanyaje? Hawajayaona.
Haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
May God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akulinde katika jina la Yesu.
May God protect you in the name of Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.